Alladhina hum yurauna, ni wale ambao wanajionyesha kwa kupitia ibada zao. Utamuona anapenda penda sana katika nafasi za mbele, mcheshi kabisa, lakini kumbe katika moyo wake ma akhfahu akbaru min dhalik, aloyaficha ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo anawaonyesha nyinyi. Wayamnauna almaun, na kawaida ya watu hao utaona wanazuia vile ambavyo walivyo navyo, wanazuia misaada. Watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, wao wanazibana kabisa. Ateseka mtoto yatima, hapewi kabisa haki yake, na amebana mle ndani. Maana kamili ya sura hiyo, Mwenyezi Mungu anasemaje? Amekusudia katika uchambuzi wa sura hiyo, mtaalamu anasema badaa subhanahu, alianza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hadhihi surata, kuanza sura hii bilistifhami, kwa kuulizia, ani alladhi yukadhibu biddin, anaulizia mtu ambaye anaikanusha siku ya malipo. Si kwamba lazima aseme, vile vitendo vyake ndivyo vitakavyoonyesha kwamba yeye haamini jambo la kuhesabiwa yaumul kiyama. Thumma dhakara awsafahu, ikisha Mwenyezi Mungu akamtaja sifa zake. Na wewe ukijiona kwamba unazo sifa hizi, si kwamba lazima useme, hapana. Mwenyezi Mungu dhakara awsafahu, ametaja sifa zake. Faqala, akasema, ukitaka kumjua mtu ambaye haiamini kweli siku ya Kiyama, kwamba yeye yote anayoyafanya katika kuwafanyia mayatima haamini kwamba iko siku ataulizwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, haelewi wala haamini kwamba nyote kabisa kila mmoja atakuja kuulizwa kutokana na zile raia ambazo amepewa azishughulikie, azichunge, ajue shida zake, ajue wanakula nini, kile wanachokula je kinawafurahisha wao wenyewe au sukuma twende tu siku zipite, kile kizuri apelekea wanawe na mkewe. Basi dhakara awsafahu, Mwenyezi Mungu amemtaja sifa zake mtu huyo. Fadhalika innahu yad'u al-yatima, yeye anamsukuma mtoto yatima daf'an anifa, kwa msukumo ulio mgumu sana. Wa yuzajiruhu, na anamkemea idha jaa yatlubu shay'an, in jaa yatlubu shay'a, iwapo yatima huyo atakuja ana shida, pengine sabuni ya kuogea imekusha maliza, pengine sabuni ya kufulia imekusha maliza, hana pesa kutumia skuli, anamkemea na kumtesa, ni jana nimekupa sabuni. Hakadha. Au yatlubu bihaqihi, au mayatima huyo anahitaji haki yake, pengine ashatoka skuli, ana njaa, taabani, kijua kama tunavyokiona kimempiga vibaya. Mtoto wa watu kabisa anakuja kutaka haki yake, basi yeye anamzuia, anamtesa kabisa. Wallahi nadhim, hapewi kabisa mtoto chakula, au anapewa chakula ambacho akishamaliza kula chooni ni kwamba tumbo linamuuma, anatapika pale, chakula hakiwezi kabisa. Wa huwa aidan, naye vile vile mtu huyo anakuwa la yarghabu, hapendi kabisa fi it'ami almiskin, kuwalisha wale maskini za Mungu. Anamtesa mtoto yatima, hana huruma naye, atakuja kuwa na huruma na mtu ambaye maskini hahewa na jambo.
Wala yafaluhu, wala halifanyi jambo hilo yeye mwenyewe, liannahu, kwa sababu yeye yakdhibu biljazai alayhi, anakanusha kulipwa wewe siku ya kiyama jambo hilo. Wal khitabu bilistifhami fi awwali sura, na khitabu iliyokuja kwa alama kuulizia mwanzo wa sura, muwajjahun ila rasuli sallallahu alayhi wasallama, suala hilo limeelekezwa kwa mtume, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee na amani pia, wa ummatahu, na hata umati wake umeelekezewa khitabu hiyo. Mithlahu, mfano wa khitabu hiyo, fi dhalika, katika jambo hilo la kuweza kumbughudhi na kumtesa mtoto yatima. Thumma aqaba ala hadhihi al-awsafi, ikisha Mwenyezi Mungu akafuatishia sifa hizi almadhmumati, sifa ambazo zenye kusema vibaya. Ukiambiwa kwamba njiani yule anawatesa watoto mayatima, yule hawajihimizi yeye wala kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha watoto watu ambao maskini, yule ni mchoyo, hujisikii tabu, bila shaka utatafuta chochoro za kujificha, huwezi kupita mbele za watu. Kama kutembea utatembea usiku. Sifa hizi almadhmuma ni sifa mbaya sana, na unajificha kabisa serikali isije ikajua jambo hilo. Unajificha kabisa watu wasije wakajua. Unadhibiti watoto wasitoe habari mule ndani. Huruhusu yoyote kabisa kuingia mle ndani aliyokuwa mgeni, kwa sababu mna mambo ambayo unafanya wewe, mna mambo ambayo unajificha kinje, watu wakuone kwamba ni mzuri, lakini ndani kwa hakika ni mwovu mbaya. Taib, sifa hizi ni sifa ambazo mbaya. Amefuatishia Mwenyezi Mungu sifa hizo mbaya biawsafi ukhra, kwa sifa nyingine, lifariqin akhar, kwa kundi jingine pia, minan nasi, katika watu, wahia, na sifa hizo aidan vile vile maudhu'u adhammi, ni sehemu pia ya kusema vibaya. Watawaada ashabaha, na Mwenyezi Mungu amewaahidi watu wenye sifa hizi bil adhabi, amewaahidi kwamba wao iko siku atawatia mkononi. Anawatizama tu, anawaangalia tu, anawaachia tu, iko siku Mwenyezi Mungu atawatia mkononi, wakione cha mtema kuni. Basi ni kudanganyika tu, mtu ajigamba yeye hakuna kumfukaza kazi, yeye kaajiriwa tangu miaka na miaka, atokee nani mwingine amfukuze kazi? Wewe Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, anakutizama tu, unafanyaje. Iko siku Mwenyezi Mungu atakuonyesha hasa kahari yake, atakuonyesha Mwenyezi Mungu uungu wake hasa. Alijigamba Firauna kuchinja hasa, na Mwenyezi Mungu anamtizama tu, anamwangalia tu. Siku ya 40 yake ilipotimia akaangushwa mbali, utawala wake ukaondolewa mbali kabisa, na yeye amejiita kabisa ni Rabbul A'la, ni Mola mkubwa kabisa, lakini mbona kaondoka? Ije wewe ni nani? Kidigiri chako ndo kikusababisha kwamba uwatese wengine. Kidigiri chako ulichokuwa nacho hakina pesa mbili ndo kinakusababisha kwamba wabughudhi wengine kabisa, kinakusababisha uwatese mpaka watoto mayatima eti kwa kuona kidigiri. Nani wewe hasa? Basi iko siku Mwenyezi Mungu atakutia mkononi kama alivyomtia mkononi Qarun na Firauna pamoja. Tayib. Watawaada ashaba hadhihi al-awsafi, na Mwenyezi Mungu akawaahidi watu wenye sifa hizi bil adhabi, kwa kupata adhabu kali sana. Wa humul munafiqun, na watu wenye sifa hii lazima watakuwa vingine, lazima watakuwa wao ni wanafiki, hawamtambui Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kweli. Kwa sababu kama kweli unamjua Mwenyezi Mungu na una hakika kwamba utakwenda kulipa, haikusababishi wala hailaiki kwako kumtesa mtoto yatima kabisa, haikupi kabisa. Lakini yule ambaye haamini ndo kaona anafanya wala hajali. Watoto mayatima kama atakaa na njaa potelea mbali, anafadhilisha watoto wake zaidi.
Tayib, wa awwalu awsafihim, na mwanzo wa sifa zao, annahum an salatihim, ya kwamba wao mwanzo wa sifa za watu hao Mwenyezi Mungu kataja kwamba wao an salatihim sahun, kutokana na swala zao wanazipuuza. Wa idha nadaitum ila salati, na iwapo mtawalingania waje katika ibada ya sala, ittakhadhuha huzwa, wao wanaifanya ni sehemu ya dharau kabisa. Wakati mwingine muda wa sala unapita, wao wanachezea simu, wanaangalia ni vitu ambavyo vya kipuuzi kabisa kwenye simu zao, wanaangalia Simba na Yanga mle ndani, muda unakwenda. Wakati mwingine wanapiga story, nyinyi mtaswali mfanyeje, wao wako wanapiga story, hawana habari kabisa ya kwamba labda pengine limetoka tangazo maalum la Allahu subhanahu wa ta'ala, watu waingie katika ibada, wao wanakuwa hawana habari. Annahum an salatihim sahun. Mwenyezi Mungu kawasifu dalili zao, sifa yao ya kwanza wanakuwa kutokana na swala zao wanazidharau. Thumma wadaha dhalika biannahum, ikisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi kwamba wao yurauna, utawaona wanajionyesha, hasa wanapoingia wakubwa katika maeneo hayo, utaona wao ni wachangamfu na kuwahurumia watoto mayatima, na kama katika upande wa sanaa, iwapo wameingia wakubwa pale ndani, basi wanawahimiza. Malengo ni nini? Ni kwamba wao wanajionyesha, wakubwa waone kwamba vijana tuliowaika kwa hakika ni vijana wazuri, ni vijana ambao wanafaa, wanawachangamkia kabisa hawa watoto, hawa watesi, wanawalea vizuri. Kumbe wakishaondoka pale mambo yako different kabisa. Tayib, yusalluna salata, utaona anasali sala fil alania, sehemu za wazi kabisa, liyudhanna fihim alislam, ili padhaniwe kwao kwamba wana Uislamu kamili, wal khairi, na wafikirie kwamba wao wana khairi ya kuwalea watoto wale. Wayatrukunaha, na utawaona wanaiacha swala hiyo fi sirri, katika maeneo ambayo hawaonekani na watu, utaona swala hiyo wanaiacha kabisa. Liannahum, kwa nini? Kwa sababu wao la yu'minuna biha, hawaiamini kabisa ibada ya swala. Fahum sahuna, sasa wao ni wenye kudharau an fi'liha, kutokana na kuitenda kwake, kuitekeleza kwake, bitarkiha, kwa kule kuiwacha kabisa, wao ni wenye kudharau. Wahum murauna biha, na wao ni wenye kujionyesha kwa sala hiyo, inda fi'liha tamma, wakati wa kuitenda kwake sala hiyo ikiwa imetimia. Watati awsafuhum, na zinakuja sifa zao, annahum la yuhsinuna ila alibadi, wao sifa zao wanakuwa hawafanyi vizuri kwa waja wengine, hata bil umuri saghira, mpaka hata kwa mambo madogo utaona kwa hakika hawafanyi vizuri kwa waja wengine. Allati, mambo madogo ambayo yuhsalu biha, yanapatikana kwa mambo hayo, at-taawunu, panapatikana msaada kwa kupitia mambo hayo, ka i'aratihim awani at-ta'ami, kama kuwazima kwao vyombo vya chakula, angalahu ni azime chombo cha chakula, pengine sufuria, basi hata hilo wanakuwa ni wagumu kwao. Washarabi, na hata vyombo vya vinywaji wanakuwa ni wagumu. Wa ghairaha, na vinginevyo kutoa hivyo, lilmuhtajina ilaiha, kwa wenye kuhitaji wanakuwa ni wagumu kabisa kutoa. Fal aitamu, sasa enyi ndugu Waislamu, watoto mayatima hawa, lahum huququn ala almuslimina, wanazo haki ambazo ziko kwa Waislamu. Sawaa, iwe sawa sawa watoto hao, kanu aqariba, wawe ni watu wa karibu, am lam yakunu, au wasiwe ni watu wa karibu. Wa haquhum, na haki yao watoto mayatima, yakunu kafalatuhum, inakuwa ni kule kuwalea kwao, wa birruhum, na kuwafanyia wema kwao, wa jabri Khawatirihim na wajabru khawatirihim, na kuzuia zile hatari zao ambazo zitafika wao. Wa tarbiyatuhum, na kuwalea kwao watoto hao bi ahsani tarbia, kwa malezi yaliyo mazuri. Hizo ndizo haki za Waislamu kwa upande wa watoto mayatima. Wa ta'limuhum, na pia haki yao mayatima kwa upande wa Uislamu ni kuwafundisha kabisa kaifa yuaduna masaliha dinihim, vipi watatekeleza maslahi ya dini yao. Mtu hana habari kwamba mtoto huu akipotea hana habari naye kabisa, anachojali ni kile ambacho anapewa yeye pale.